Kuwapokea viongozi wetu, lakini pia naomba wale walioko mbali kwenye magepo haya mbele tunaweza tukayaziba kwa muda wakati viongozi wetu, unaweza kuwasogea mlioko nyuma, tuwapigie makofi viongozi wetu wakati wanaingia, makofi mengi mengi,
Wakina mama, naomba nisikie vigelegele vya kutosha.
makofi mengi mengi, makofi mengi mengi.
Wakina mama, vigelegele. Anaingia sasa ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Daktari Sheikh Alhadi Musa Salim, akiongozana na katibu mkuu Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maafu. Naomba tupige makofi tafadhali.
Sijasikia vigelegele kina mama vya shangwe katika hafla hii.
Asante, tunaweza kukaa sasa.
Amani kwanza. Hebu naomba kwa shangwe na furaha, Tanzania yetu, amani kwanza. Nafasi sasa kuweza kumkaribisha watumishi wa Mungu ili aweze kutufungulia hafla hii kwa maombi hivi mikononi mwa Mungu. Baba Askofu, karibu sana.
Tutulie wote. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba viumbe vyote, ukampa mwanadamu mamlaka ya kuitawala, kuitiisha. Na baada ya hapo Mungu umeendelea kuwa na uumbaji kwa namna maalum kwa ajili ya kutambulisha idara katika taasisi yetu ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Kwa mapenzi yako Mungu ukamwinua mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ameiendesha na kuelekeza jamii kwa njia ya taasisi hii katika mambo mema mengi ambayo hakika Mungu tunakuomba umjalie heri zaidi, uwajalie wale wote wanaotenda kazi pamoja naye. Umewainua wachache katika taasisi na hawa ambao leo wanaingizwa kazini, uwe pamoja nao. Asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya rais. Tunapoanza kikao hiki na tukio hili likawe lenye baraka kwa jumuiya yetu, kwa jamii yetu na hata kwa taifa letu.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi tafadhali. Naomba sasa nimkaribishe Sheikh Saif bin Siddiq.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma iftah lana bil khair wakhtim lana bil khair. Utufungulie kikao chetu hiki kwa kheri, na bila shaka utupe hekima na busara katika kikao chetu hiki. Allah, kama tulivyokuja katika kikao hichi, basi tunaomba yale malengo yetu yote yatimie kama ulivyopanga wewe. Allah, tunakuomba mimina busara na hekima kwa viongozi wetu wote, iwe viongozi wa JMAT kwa kuanzia kwa Allah, tunakuomba wape busara na hekima, wazidi kutuongoza na kutulea sisi wana JMAT kama tunavyo. Ukamilifu ni wa kwako wewe.
Tunakuomba kwa utukufu wako utujalie yaliyokuwa mema katika nchi yetu, na mabaya yote utukinge nayo, ya kheri utukurubishie nayo, ya shari utuepushe nayo. JMAT uiinue. Sisi tuna imani ya kwamba JMAT inatumikia umma na jamii yote kwa jumla. Basi tunakuomba Allah utupe nguvu na dua yetu.
Asante, tumpigie makofi tena mengi mengi. Tanzania. Basi kwa ridhaa ya mwenyekiti mgeni wetu rasmi, niombe sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Mchungaji Kristosila Kalata kwa ajili ya kuweza kuleta kwenu tamko la makaribisho. Karibu sana mchungaji, wakati anakuja tupige makofi tena mengi mengi. Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wa JMAT, karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania yetu. Nimepewa kazi ndogo tu ya kutoa tamko Dar es Salaam ikiwa shwari, Tanzania iko shwari. Mwenyekiti JMAT Taifa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum, nimeambiwa na meya atakuwepo. Tanzania Dr. Israel Maasa Ole Gabriel, ndugu yangu Ayubu Sanga, mkurugenzi mkuu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Edward Mpogolo ambaye ni pamoja na JMAT mkoa wa Dar es Salaam vizuri sana, mwenyekiti wa machifu Tanzania Chifu Antonia, niwashukuru wajumbe wote wanajumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, hasa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwitikio wenu kuja mahali hapa kusonga mbele kiuchumi, kisiasa, kiroho, kiutamaduni, ikitatua changamoto ambazo jamii inakutana nazo. Kwa moyo wa upendo, tukipendana sisi kwa sisi na kuishangaza dunia. Karibuni sana.
Sheikh Daktari Alhadi Musa Salim, Mheshimiwa mgeni wetu maalum, mkuu wa wilaya ya Ilala, mkurugenzi mkuu wa idara kuu mipango, uchumi na fedha, Mheshimiwa Ayub Joseph Sanga, kwa ajili ya kutujuza madhumuni kumkaribisha katibu mkuu. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Tuongeze makofi tafadhali.
Mgeni rasmi, Mwenyekiti JMAT Taifa Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mgeni maalum wa shughuli Mheshimiwa Edward Mpogolo, Waheshimiwa viongozi meza kuu, tumekutana hapa leo. Kwa nini tumekutana hapa leo? Na kwa kifupi nielezee tu kwamba hii ni hafla ya uzinduzi wa idara mpya tatu. Idara ya kwanza ni idara ya wazee ya JMAT, idara ya wanawake wa JMAT na idara ya vijana wa vyuo vikuu.
Sasa wakati tunaliendea tukio hili muhimu ambalo ni muhimu katika kuimarisha utendakazi wa JMAT, ningependa nidokeze kidogo kuhusu katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. JMAT mpaka sasa pamoja na hizi idara tatu zinazozinduliwa leo, tuna idara 17. Ni idara ya habari na uenezi IHU. Sitawataja viongozi wake, watatambulishwa rasmi, watajitaja wenyewe muda mwafaka ukifika. Idara ya mazingira, idara ya vijana, idara ya mambo ya dini, idara ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, idara ya usuluhishi wa migogoro na mashauri, idara ya uhamasishaji na maendeleo, idara ya usimamizi uwajibikaji, idara ya wazee na idara ya vijana wa JMAT ya vyuo vikuu. Na kwa kudokeza idara zilizopo ambazo ndio jumla ya idara zote za JMAT, naomba ni injini ya chombo. Idara ni injini ya chombo, chombo chenyewe ni JMAT. Ili chombo kifike mbele, kitekeleze malengo yake vizuri, kinahitaji idara, kwa sababu idara kuu la JMAT, lengo kuu la JMAT ni kulinda, kuendeleza na kudumisha amani, maridhiano tuliyoyataja. Maridhiano na amani vinafikiwaje? Yanafikiwaje? Yanafikiwa kwa kuwa na hizi idara. Kila idara ikigusa eneo lake ikafanya kazi vizuri, zitaweza kufafanuliwa vizuri zaidi. Kwa hivyo, kwa nafasi hii naomba nimkaribishe Katibu Mkuu JMAT.
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, ambaye ni mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu, rafiki yangu Edward Mpogoro, waheshimiwa meza kuu kwa ujumla wenu, meza kuu kwa ujumla wenu, lakini viongozi wenu, lakini viongozi mbalimbali katika nafasi mbalimbali katika nafasi mbalimbali, Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunazosema Tanzania yetu, amani, amani kwanza. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani, lakini ni pamoja na kutambulisha viongozi wa idara tatu teule ambazo tunazo siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni maalum, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inakiri na kudhamini Tanzania inakiri na kudhamini ushirikiano mkubwa wa serikali na vyombo vyake kwa hizo za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya pamoja na vyombo mbalimbali vya dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiache kuwashukuru wakuu wa mikoa, nikianza mkoa wa Dar es Salaam, lakini si mkoa wa Dar es Salaam peke yake, wakuu wa mikoa katika nchi nzima, wakuu wa wilaya katika nchi nzima na shughuli zetu za kila wakati. Hivi karibuni, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na maandalizi ya Maridhiano Day, Maridhiano Day ya tarehe 4 mwezi wa 3 2026. Lakini kule Arusha, mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, salamu zetu hizi, wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya wawape viongozi wa dini ushirikiano mkubwa katika maandalizi ya kuelekea Maridhiano Day yatakayofanyika. Serikali yetu, kaka yetu mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, umekuwa sababu kubwa ya maendeleo. Sijitambui sababu nimekuwa karibu na yeye, amekuwa karibu na mimi. Mheshimiwa Shehe Daktari Musa Salum muda wake mwingi anautumia kwa sababu ya kujenga wetu. Umekuwa mbunifu wa kubuni mambo mbalimbali ambayo yameweza kufanya Jumuiya ya Maridhiano na Amani ikafika viwango ambavyo Kristo kweli kweli. Yeye ni Muislamu na ni Muislamu kweli kweli. Lakini kwa muda ambao nimefanya kazi naye, ndugu zangu, naomba niseme hivi, ni kiongozi asiye na kutambulisha viongozi na maafisa wa idara ambazo leo tunakusudia kuzizindua. Na naomba nianze na idara ya wazee tegemewa kusaidia nchi yetu ya Tanzania, hasa kuhakikisha utulivu na amani inakuwepo. Sasa niombe ndugu zangu, nikitaja jina hapa wakuone na jamii ya Watanzania wanaotufuatilia katika vyombo vya habari kukuona pia. Ya wazee, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa. Naomba kama ameshafika, asante, ufike hapo na uwapungie Watanzania mkono na Watanzania. Lakini tuna mzee Ponsian Pius Msasa, naibu mkurugenzi. Ponsian Pius Msasa, asante, uwapungie watu wako mkono wakutambue, na mgeni rasmi na mgeni wetu maalum. Tunaye mzee Alhaji Mohamed Ali Madogori, nikapate nafasi yako ufike na usalimie. Tunaye naibu katibu hajafika, lakini tunaye mzee Salum, lakini tunaye mzee Saninu Laiza kutoka Arusha. Tafadhali, wengine mnamfahamu au mnamsikia katika viti, na usalimie jamii. Asante sana. Lakini tunaye mzee Daktari Papa King kutoka Arusha. Watu. Asante sana, asante Daktari Papa King. Lakini tunaye mzee Basilem. Tunaye mzee Andrea Lolo. Mzee Andrea Lolo kama amefika tafadhali, kama hajafika tunatambua na John Maliga, mzee John Maliga. Karibu mzee John Maliga kutoka mkoa wetu wa Dodoma, ni mchungaji pia. Anakuwa mbele, wale warefu wanakuwa ili asiwepo ambaye atazuilika kuonekana. Tunaye mzee Maulidi Ugwa Ugwa, mzee Maulidi Ugwa Ugwa. Kwanza unajua wazee ni wazee. Kwa hiyo hata kutembea yao inaruhusiwa iwe ya kizee. Tunaye mzee Alhaji Ibrahimu Molel na wale watu wetu wa itifaki wale warefu, ili kuhakikisha kwamba picha inayopigwa wazee wanaonekana vizuri. Asante. Na itifaki hata kama hapo aliposimama mzee Sinani mbunge mstaafu kama nilivyoelekezwa, mzee Sinani kama yupo tafadhali, tafadhali tumsubiri. Mwendo wa wazee una namna yake. Tunaposema idara ya wazee ni mzee Mng'ongo kutoka mzee Mng'ongo, sijui kama yupo tafadhali, ameshafika. Sanga uko majukumu mengine katika jiji letu la Arusha, lakini yuko pamoja na sisi. Kadhalika tunaye Mheshimiwa Walter Maida, yeye ni mkurugenzi wa Golden Rose na yeye udhuru kwa sababu ya masuala yaliyomsibu hajaweza kufika. Tunaye mzee Johannes Lukumai, mbunge jimbo la Arumeru Magharibi, yeye pia Mheshimiwa Mwenyekiti ameomba udhuru kwangu kwamba amebanwa na shughuli za kibunge, ameshindwa kuwepo na sisi, lakini yuko na sisi. Mwisho kabisa tunaye mzee Omari Mohamed Mchuchuli. Mzee Mohamed Omari Mchuchuli, tumpigie makofi yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambulishe walioko mbele yako. Mheshimiwa mgeni maalum, mkuu wetu wa wilaya ya Ilala, walioko mbele yako ni idara ya wazee. Tunaye Mzee Banza. Mzee Banza, asante sana. Kama kuna mahali inakuwa ni au waandikaji watakuwa wamesahau, basi tunakumbushana. Tunaye Mzee Banza, tafadhali naomba nikukaribishe huku mzee. Ni mzee wetu wa siku nyingi, anazo busara. Basi kufikia hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi na mgeni wetu maalum, hawa ni wazee na wakionekana ni wazee. Kwa hiyo dogo kutoka kwa wazee. Kwa hiyo ninaomba watu wa itifaki okay. Ni wazee tafadhali mpite huku wakiongozwa na mwenyekiti ili kusalimia mgeni rasmi na kusalimia mgeni wetu wilaya kama ishara ya utambulisho. Niwaombe wazee tafadhali. Niombe meza kuu tusimame kwa heshima ya wazee wetu. Yes. Asante sana, tuwapigie wazee wetu makofi. Asante sana. Hapo toka kidogo. Asante sana mwenyekiti, tuko pamoja. Asante sana. Mwenyekiti. Sasa niwaombe wazee, baada ya wapiga picha, mpige picha za wazee vizuri, na baada ya picha zao vizuri tutawaruhusu wazee sasa wakakae, lakini wapiga picha mjitosheleze, hizi picha ni za muhimu sana. Asanteni sana. Basi wazee wangu mkakae, wapigieni wazee makofi mazuri. Itifaki naomba. Asante wazee, na tukakae sasa, alafu ratiba nyingine iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgeni rasmi wetu wa shughuli ya leo, Mheshimiwa mgeni ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, naomba nikitaja jina basi unakuja vile vile kama tulivyofanya kwa wazee wetu. Naomba nimtambulishe kwako, pigieni makofi. Karibu mama, karibu. Naomba tumpigie makofi yake. Ni mkurugenzi na Amani Tanzania. Naomba karibu tafadhali hapo. Happy Zefania Masawe, naibu mkurugenzi, lakini ambaye ameomba udhuru kwa sababu ya mambo ya lazima yaliyomkabili mheshimiwa mgeni rasmi, ndio maana hayupo na sisi. Lakini mtambulishe kwenu Daktari Mekdis, wengine tuliowatambulisha hata kwenye idara ya wazee. Naomba nimtambulishe kwenu Aisha Ali Bagayo, idara ya wanawake. Aisha, afisa idara ya wanawake taifa, tafadhali. Asante. Naomba nimtambulishe kwenu Bi Oliver Liza, Afisa idara Kafen John. Naomba nimtambulishe kwenu Bi Rufens Jacob, afisa idara ya wanawake taifa. Tafadhali, naona anakuja, tumpigie makofi yake. Bi Rufens Jacob, afisa idara ya wanawake taifa. Asante. Naomba nimlete kwenu Bi Juliana Tegemea Taluka. Asante. Anayekuja saa hizi Bi Sekela Roland Ntondolo. Naomba nimtambulishe kwenu Bi Sofia Kinega. Bi Sofia Kinega. Asante maafisa idara ya wanawake, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wale ambao hawapo mazuri ya kutosha. Na sasa ni kuombe mkurugenzi wa idara hii uongoze idara yako kusalimia meza kama idara ya wazee walivyokuwa wamefanya kutoka kwa idara hii.
Tuendelee kuwapigia makofi, kuwapongeza.
Asante. Wapiga picha naona wanachukua picha zao vizuri. Asante. Tunarudi moja kwa moja sasa pale tulipokuwa tumeketi. Asante. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni maalum, hiyo ni sasa niende kwenye kazi nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, mgeni maalum, ya kutambulisha idara ya vijana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wa vyuo vikuu katika nchi yetu. Tumpigie makofi yake. Naomba nimtambulishe Sabi Isaac Mfunga, naibu mkurugenzi. Naomba nimtambulishe, asante sana. Naomba nimtambulishe kwako Mohamed Shabani Ramadhani, naibu katibu. Asante. Naomba nimtambulishe kwako Hassan Isa Mdoe. Hassan Isa Mdoe. Zuberi Zuberi. Wakati Tamima anakuja, naomba nimtambulishe kwako Isla Alhadi Musa. Naomba tafadhali anayekuja ni Tamima Zuberi na Isla Ze, maafisa ambao uko pamoja nao katika kusalimia meza kuu, na niombe meza kuu, mgeni rasmi, mgeni wetu maalum, tusimame kwa kuu Tanzania ndani ya Jumuiya ya Maridhiano. Asante kwa picha yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyuo vikuu, naomba niachie nafasi ili hilo zoezi sasa liendelee. Zoezi sasa liendelee.
Naomba tumpigie makofi mengi sana tafadhali. Pigie makofi mengi sana tafadhali. Vijana naomba msiondoke. Vijana naomba msiondoke. Mkurugenzi niliwaambia msiondoke, naomba mrudi. Okay. Mkurugenzi niliwaambia msiondoke, naomba mrudi.
Naomba nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu zoezi la uapisho kwa idara ya vijana wa JMAT, idara ya vijana wa JMAT wa vyuo vikuu. Pekee ndio watakao hapa, na tumeomba wabaki hapa na tumeomba wabaki hapa. Pengine tunaweza tukajiuliza maswali.
Pengine tunaweza tukajiuliza maswali, kwa nini wao vijana pekee tumewapa kipaumbele hicho? Kwa nini wao vijana pekee tumewapa kipaumbele hicho? Wanalifanya moja kwa moja, kwa sababu lakini vijana wana mambo mengi kwa sababu lakini vijana wana mambo mengi ambayo wanahitaji kuweka na kiapo pia, ili kuongeza juhudi. Kiapo kwamba tunawapa commitment kubwa zaidi na kwamba wajue wanaenda kusimama na jambo hili la amani, na nchi yetu ya Tanzania inahitaji zaidi sana vijana tu watakaoenda kuwapa kiapo kwa ajili ya shughuli hii, kuwapa kiapo kwa ajili ya shughuli hii hawa walioteuliwa. Asante. Hawa walioteuliwa. Asante.
Asante. Sasa niombe karibuni sana. Naomba mpandishe, karibuni sana. Naomba mpandishe huku, huku. Naomba upandishe huku. Naomba upandishe huku. Naomba uanze.
Hapa nitaomba pia meza kuu tusimame kwa ajili ya kuwaapisha vijana.
Mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanajumuiya wenzangu kuwa nitaitumikia kwa uaminifu na uzalendo Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia idara ya Vyuo Vikuu Taifa bila ubaguzi wa aina hii wakati wote katika nafasi niliyoteuliwa, wakati wote katika nafasi niliyoteuliwa. Na nitakuwa balozi wa amani, maridhiano, mshikamano na maadili mema ndani na nje, umoja, heshima na maendeleo ya vijana, heshima na maendeleo ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Nitaheshimu viongozi, wanachama wenzangu na mamlaka halali yake na kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Naomba apandishe mwingine ukija na hati yako hiki hapo. Karibu.
Mimi Priska Noel Mtepeka naapa kwa hiari yangu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanajumuiya wenzangu kuwa nitaitumikia kwa uaminifu na uzalendo Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia idara ya Vyuo Vikuu Taifa bila ubaguzi wa aina yoyote. Vitendo vyote vinavyohatarisha amani, umoja, heshima na maendeleo ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Nitaheshimu viongozi na hapa kutunza siri za jumuiya, mali zake na hadhi yake, na kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante, makofi tena mengi. Asante. Naomba utakuwa sasa unatokea kule. Naomba mwingine apandishe huku.
Mimi Mohamed Shaban naapa kwa hiari yangu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanajumuiya wenzangu kuwa bila ubaguzi wa aina yoyote nitaenzi na kuzingatia katiba, kanuni, maadili na miongozo ya jumuiya hii wakati wote katika nafasi niliyoteuliwa, na nitakuwa balozi wa amani ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Nitaheshimu viongozi, wanachama wenzangu na mamlaka halali, na nitashirikiana nao kwa moyo mmoja na uwajibikaji. Na hapa kutunza siri za jumuiya.
Mimi Safina Azidiheri Salim naapa kwa hiari ya uzalendo Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia idara ya Vyuo Vikuu Taifa bila ubaguzi wa aina yoyote. Nitaenzi na kuzingatia katiba, kanuni, maadili na miongozo ya jumuiya hii mema ndani na nje ya vyuo vikuu na katika jamii kwa ujumla.
Nitapinga vitendo vinavyohatarisha amani, umoja, heshima na maendeleo ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Nitaheshimu viongozi wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Karibu.
Nitaitumikia kwa uaminifu na uzalendo Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia idara ya Vyuo Vikuu Taifa bila ubaguzi wa aina yoyote. Nitaenzi na kuzingatia katiba, kanuni, maadili na miongozo ya jumuiya hii wakati wote katika nafasi niliyoteuliwa, na nitakuwa balozi wa amani, maridhiano, mshikamano na umoja, heshima na maendeleo ya vijana wa vyuo na taifa kwa ujumla. Nitaheshimu viongozi, wanachama wenzangu na mamlaka halali na kushirikiana nao kwa moyo wa umoja. Mungu nisaidie.
Makofi tena, asante. Naomba mwingine aweze kupanda. Asante.
Mimi Hasani Isa Mdoe naapa kwa hiari yangu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanajumuiya wenzangu kuwa nitaitumikia kwa uaminifu na uzalendo jumuiya ya katiba, kanuni, maadili na miongozo ya jumuiya hii wakati wote katika nafasi niliyoteuliwa, na nitakuwa balozi wa amani, maridhiano, mshikamano na maadili mema ndani na nje ya vyuo na uwajibikaji. Na hapa kutunza siri za jumuiya, mali zake na hadhi yake, na kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi ya vijana wa vyuo vikuu na taifa kwa ujumla. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mungu na mbele ya jumuiya wenzangu kuwa nitaitumikia kwa uaminifu na uzalendo wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia idara ya Vyuo Vikuu Taifa bila ubaguzi wa aina yoyote, mshikamano na maadili mema ndani ya nje ya vyuo vikuu na katika jamii kwa ujumla. Nitapinga vitendo vyote vinavyohatarisha amani, umoja, heshima na maendeleo.
Mimi Isla Alhad Musa Salum naapa kwa hiari yangu mbele ya wanajumuiya wenzangu kuwa nitaitumikia kwa Vyuo Vikuu Taifa bila ubaguzi wa aina yoyote. Nitaenzi na kuzingatia katiba, kanuni, maadili na miongozo ya jumuiya hii wakati wote katika nafasi niliyotoa na maadili mema ndani na nje ya vyuo vikuu na katika jamii kwa ujumla. Nitapinga vitendo vyote vinavyohatarisha amani, umoja, heshima, wanachama wenzangu na mamlaka halali na kushirikiana nao kwa moyo wa umoja na uwajibikaji. Naapa kutunza siri za jumuiya, mali zake na hadhi yake.
Asante.
Anayefuata sasa kuwapa mheshimiwa mgeni rasmi, anayefuata sasa kuwapa mheshimiwa mgeni rasmi ni kijana wetu ambaye
Heshimu katiba, nitatunza siri. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
naomba tuongeze makofi, ongeze makofi mengi sana. Kishikilia tupate picha nzuri. Naomba tuongeze makofi mengi sana. Kishikilia tupate picha nzuri. Naomba tuongeze makofi vijana wetu hawa, vijana wetu hawa. Mheshimiwa viongozi wetu sasa tunaomba, Mheshimiwa viongozi wetu sasa tunaomba muweze kukaa. Naomba sasa mkae viongozi wetu muweze kukaa. Naomba sasa mkae viongozi wetu hao, timu yetu hao, timu yetu washangilieni basi tafadhali. Timu yetu tunawashangilieni basi tafadhali.
Hiyo timu yetu tunawaandaa wasomi wajao, andaa wasomi wajao. Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Sheikh Mheshimiwa mgeni rasmi Daktari Sheikh Alhadi Musa Salim, Hadi Musa Salim. Dakika moja tu mzee wangu. Karibu sana. Dakika moja tu mzee wangu. Karibu sana. Naomba njoo hapa nilipo. Naomba njoo hapa nilipo. Dakika mbili mbili Naomba njoo hapa dakika mbili mbili Naomba njoo hapa nilipo. Karibu sana nilipo. Karibu sana mzee wangu. Wakati huo naibu mkurugenzi mzee wangu.
Ukumbi huu.
Wakati huo naibu mkurugenzi
Nimshukuru sana sana sana, nimshukuru sana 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 Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Kama mimi mkurugenzi, bahati mbaya wengine wametoa udhuru, mkurugenzi, bahati mbaya wengine wametoa udhuru hawakufika, lakini kwa uwezo wetu wazee wamefika wengi, kwa uwezo wetu wazee wamefika wengi, wengine wametoka Arusha, wengine wametoka Arusha, wengine Dodoma, wengine Mbeya, wengine Dodoma, wengine Mbeya. Kwa yote kwa kubuni jambo hili la wazee ambalo naamini tutasimamia vizuri swala la amani na utulivu wa nchi yetu. Edward Mpogolo, tunakushukuru. Ni kijana ambaye wilaya yetu imepata mtu sahihi. Fuatilia shughuli zote za wilaya ya Ilala, yupo, awe machinga, awe bodaboda, awe waguta, au jamii tu kwa ujumla, kwamba atakosa fadhila kama hata kubali kwamba Dr. Alhaji Musa Salum anafanya kazi nzuri. La tatu.
kwa dakika mbili. Baada yake naomba nimwandae mkurugenzi idara ya wanawake Mama.
Maki nimeemewa. Awali ya yote napenda sana kumshukuru mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa na katibu. Mimi binafsi nimshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi hii ambayo naamini kupitia kwa wazee ambao wapo tunaweza tukafika mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti, niwahakikishie kazi hii sio nyepesi. Kazi ni ngumu na wengine walikuwa hatujafikia uzee kamili, lakini sasa tumeshazeeka kuanzia saizi. Kwa hiyo naombeni sana wazee mtuunge mkono, viongozi wetu JMAT Taifa mtuunge. Miaka mingi sana niko naye Bwana Edward Mpogolo. Nikibisha hodi bwana, kama mzee nifungulie. Maana kuna vitu vingi vya kuongea na kubadilishana mawazo. Mmekuwa viongozi wengine tukienda JMAT wamekuwa haielewi, lakini sasa kupitia kwako naomba hiyo balozi ili kwa hiyo Mheshimiwa Edward Mpogolo ambaye DC wa Ilala uwe balozi, uambie viongozi wa serikali tukienda kuomba msaada, maana sisi hatuna namna nyingine, lakini tuna imani kwa maono yako namna ulivyo.
Naomba sasa nimkaribishe mkurugenzi idara ya wanawake Mama Salma Salmini, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Mkurugenzi idara ya wanawake Mama Salma Salmini, wakina mama vigelegele. Sijasikia makofi vya kutosha na vigelegele kwake. Mkurugenzi idara ya wanawake. Wakati huo naibu mkurugenzi idara ya wanawake kwa niaba yake naamini utakuwa unajiandaa. Karibu sana Mama Salma Salmini, karibu sana, karibu mno kwa dakika mbili.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tanzania yetu, amani yetu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo tukiwa na hali njema. Nasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyekiti wa JMAT Taifa Sheikh Alhadi Musa Salum, Mkuu wa Wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Nurdin Bilali, tatu teule za JMAT na wana JMAT wenzangu wote, mabibi na mabwana, Tanzania yetu, ninayo furaha na shukrani kubwa leo kwamba nasimama mbele yenu nikiwa kama mkurugenzi mteule ya idara ya wanawake JMAT Tanzania. Hii ni heshima kubwa kwangu. Nawashukuru sana wote mamlaka zilizokaa na kuniteua kwa kufanya uteuzi huu wa kamati kuu kwa kuamini kuwa naweza kushika nafasi hii. Nawashukuru sana. Pia niwashukuru sana mwenyekiti wa JMAT Taifa Sheikh Alhadi Musa Salum na viongozi wenzake. Leo nikiwa mbele yenu kama mwenyekiti wa wanawake, wanawake sitawaangusha. Kwa niaba ya wanawake wenzangu walioteuliwa pia kuwa viongozi wa idara hii, naomba kuahidi kwamba hatutawaangusha na tutazitendea tupatia. Hii ni heshima kubwa na ahadi yangu ni kutumikia nafasi hii kwa juhudi na weledi mkubwa kwa lengo la kuboresha hali ya wanawake katika jamii na kushika nafasi za uongozi au kuwa maafisa wa JMAT. Uteuzi wenu ni ishara na uaminifu na uwezo mkubwa mlionao, na ninaamini kuwa kila mmoja wenu ana jukumu muhimu katika kuimarisha nafasi yake ya wanawake katika jamii. Leo sitakuwa na mambo mengi, napenda tu kwamba niwashukuru wote, nishukuru meza kuu kwa kukaa kitako, tu kwamba tutayatekeleza na sitawaangusha kwa jambo hili. Kabla sijaondoka, napenda niwashauri wanawake wenzangu, sio kwa bahati mbaya, ni kimkakati. Tunaposema maridhiano, tuna amani inaanzia nyumbani kwetu na inaanza na mwanamke kama nilivyosimama hapa mbele yenu. Kwa kuwa nina maana kwamba yaliyotokea hapo nyuma, iwe ni kwa bahati mbaya, baraka ndani ya nyumba anaanzia kwake mwenyewe. Kwa hiyo na sisi tukaongee na watoto wetu. Mkumbuke tu tuna watoto wa 2000. Wale ambao wanajua historia ya nchi, basi tukaiendeleze kwamba nchi hii ilipatikana kwa amani na iendelee kwa amani. Taifa ama vishawishi vidogo vidogo kuja kutuondolea amani yetu, na ndio maana leo tuko hapa kama JMAT kutangaza neno amani. Asanteni sana.
Asante naibu mkurugenzi. Nimkaribishe afisa Catherine Kafem John kwa dakika moja fupi kabisa. Naomba tumshangilie kwa makofi tafadhali.
Tanzania yetu. Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo, wa JMAT, lakini pia katibu mkuu na Mheshimiwa DC wa Ilala na meza kuu kwa ujumla. Niko hapa kama mwakilishi wa naibu mkurugenzi idara ya wanawake Naitwa Catherine Kafe Mjoni, ni afisa wa idara ya wanawake. Kwanza nimpongeze sana kukimbizana au kufanya yale ambayo kama mama au kama mwanamke tunaweza tukasongesha gurudumu la taifa letu, gurudumu la taifa letu. Sisi kama wanawake tumepewa jukumu kwamba ni kazi ndogo au nyepesi kama ambavyo tunaweza tukasema kwamba tumeteuliwa tu, lakini tujue kwamba tuna jukumu kubwa sana la kufikia hizi jamii kwa maana ya kutoa elimu kwa wanawake wenzetu. Kwa hiyo tusikubali sisi kama wanawake kwenda kukubali kuathirika au kwenda kukubali kuathirika au kuwa chanzo cha kutoa machozi, chanzo cha kutoa machozi. Sisi tuwe namba moja kutoa elimu au kupinga. Sisi tuwe namba moja kutoa elimu au kupinga yale na visiwani Zanzibar, na visiwani Zanzibar. Hilo ni jukumu letu sisi wanawake kutoa elimu huko. Hilo ni jukumu letu sisi wanawake kutoa elimu huko mikoani, na ndiko ambako kuna changamoto nyingi sana zinazokumba wanawake. Wanawake wanakutana na mambo mengi sana. Niwashukuruni sana viongozi wakuu wa JMAT kwa kutuamini, na tunaomba imani hii hii muendelee kutupa ushirikiano, lakini pia serikali yetu. Mheshimiwa DC sina mashaka naye, nimefanya kazi mimi ni mkurugenzi. Kuja kama wanawake, naomba utupokee tufanye kazi mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Asante, naomba tumpigie makofi mengi sana. Naomba sasa kwa kumalizia malizia, naomba nimkaribishe mkurugenzi idara Mheshimiwa Mohamed Nasor Mohamed kwa dakika moja, kwa sababu ni kijana, ni dakika moja tu kwa ufupi. Karibu sana, makofi tafadhali kwa Mheshimiwa Mohamed Nasor Mohamed. Wakati huo
Kinyonge, viva JMAT, viva! Viva wasomi, viva! Asante ndugu mgeni rasmi, ndiye mwenye dhamana ya vijana wa vyuo vikuu taifa. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mimi. Pili, nishukuru Secretariat na kamati kuu ya JMAT kwa kutuona sisi vijana tunafaa kuisimamia idara hii. Ndugu mgeni rasmi, niseme tu kwamba tumepokea nafasi hizi kwa heshima kubwa na tupo tayari kufanya kazi wa JMAT, kwani tunaenda kusimamia elimu taifa zima. Ndugu mgeni rasmi, nimalize kwa kusema mambo matatu, na mimi ni kuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafanya kazi. Kasi yetu itakuwa zaidi ya 5G. Hilo naahidi kwako na mbele ya wana JMAT wote. Vyuo vyote Tanzania kwenda kusikiliza vijana wa vyuo vikuu changamoto zao na kuzifikisha sehemu husika. Mgeni rasmi, nikiwa na timu yangu tutaandaa mambo mbalimbali kwa kupitia mitandao ya kijamii, mijadala na pia kutengeneza fursa mbalimbali kwa kupitia. Kushukuru sana ndugu mgeni rasmi na wajumbe wote. Kipekee naomba mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Tukiwa tunaanza tukiwa mabalozi, mimi nimeanza Mheshimiwa Mohamed Mawinda, makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mwenyekiti alikuwa anatusapoti sana. Tukiwa
yako naibu mkurugenzi alikuwa hayupo, naomba aweze kufika sasa hivi aweze kuwapa na kutoa neno fupi. Naibu mkurugenzi idara ya vijana, naomba tumpige makofi tafadhali. Naomba karatasi yake ya kiapo, mwenyekiti, naomba aweze kuwapa alafu atoe neno fupi. Karibu sana, karibu naibu mkurugenzi, anaitwa Sabi Isaac.
Asante. Jina langu ni Sabi Isaac Mfungo, Mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni naibu mkurugenzi wa idara ya jumuiya ya idara ya vijana wa JMAT wa vyuo vikuu. Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia idara ya vyuo taifa bila ubaguzi wa aina yoyote. Nitaenzi na kuzingatia katiba, kanuni, maadili na miongozo ya jumuiya hii wakati wote. Nitaheshimu viongozi, wanachama wenzangu na mamlaka halali na kushirikiana nao kwa moyo na umoja na uwajibikaji. Na
Toa mikono, ukimaliza ukaribia hapa kwenye podium kwa ajili ya neno fupi kwa dakika moja.
habari za muda huu. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Vijana mmepoa. Vijana, nasikia tu sauti za wanawake na wazee. Vijana sijasikia. Vijana kulitumikia. Tunaona kabisa watu mlivyochangamka. Basi bila kupoteza wakati au bila kupoteza muda, nilishajitambulisha awali au kuzingatia meza kuu Sheikh Daktari. Pia shukrani zangu za dhati ziende kwa viongozi wenzangu wa JMAT pamoja na uongozi mzima wa idara ya vijana. Nipende kwa kutambua thamani na shukrani za teuzi ambayo nimepewa, nimeandaa zawadi maalum kwa mgeni rasmi, lakini pia kwa
Naona afisa itifaki na vikagua. Naomba sasa mkurugenzi sogea hapa na timu yako mara moja, vijana mara moja. Naomba viongozi wangu tusimame meza kuu, tuwashangilie watoto wetu. Naomba vikague hivyo. Hii ni surprise ya vijana.
moja kuanza kuichora picha hii, lakini kipindi natafuta frame ambako nilipata frame nikakuta amefunga. Hivyo hata frame hii nimeidesign mwenyewe bila kununua. Kwa hiyo kuanzia picha mpaka frame nimedesign mwenyewe.
Naomba ukabidhi sasa, nipe microphone.
Picha tatu ya pili ni hii hapa, pia nimeichora kwa mkono, pia nimetengeneza frame mwenyewe ya askofu.
Wamemtoa kama wamemtoa photocopy hivi, kumbe ni mkono.
Lakini pia hii hapa nyingine nimechora pia kwa mkono.
Naibu mkurugenzi, mipango yako. Naomba tuanze kukabidhi ya mwenyekiti. Anza kukabidhi ya mwenyekiti tafadhali. Tunaanza ya mwenyekiti. Naomba mkurugenzi sasa, nenda na naibu wako. Huyu bwana ndiye ambaye makofi na vigelegele tafadhali. Ya pili naomba iende ya katibu mkuu. Ya pili ni ya katibu mkuu Askofu Daktari Dr. Israel Ole Gabriel. Madam balozi wa amani duniani Bi Fatma Frederick Kikidis, na tabasamu lake limetoka vile vile. Makofi na vigelegele. Vijana na vigelegele. Asante vijana, naomba mrudi mkakae.
Tanzania yetu, amani kwanza. Basi Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa mgeni maalum, kwa ridhaa yenu naomba sasa.
Wa kamati, Mheshimiwa Kalata, mbona umesahau? Idara ya ulinzi na usalama wa itifaki. Itifaki hamjielewi? Ikaji na mahusiano. Idara ya wanawake wa JMAT iliyozinduliwa leo. Chuo cha diplomasia cha Kurasini cha Dr. Salum Ahmed Salum. Naomba msimame wote kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Christosila Peter Kalata. Makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Mohamed Abdallah Liana Tegemea Taluka. Mwenyekiti na makamu wote wa wilaya, waweka hazina Waweka hazina wa JMAT wote wa wilaya kata zake za mkoa wa Dar es Salaam. Amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa shukurani za pekee kwako mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa Dr. Sheikh Alhad Musa Salum. Tanzania yetu, amani kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi hayatoshi, piga makofi sana. Yuko pale nyuma kutoka idara ya vyuo vikuu ya vijana, idara ya vyuo vikuu ya vijana, Hassan Mdoe.
Wasalimu alaikum, naomba kuitikia. Amani iendelee, amani fahari yetu hapa kwetu. Karibu mgeni wetu maalumu kwenye hili jambo letu, uone juhudi zetu uliye njia. Pongezi zangu za dhati naishushia kamati. Jumuiya inazindua idara hizi zote tunafurahia. Jumuiya yatambua umuhimu wa amani ni nguzo yetu katika taifa letu, bila yake Tanzania yetu pendwa daima isonge mbele. Taifa amani huishi, hutufundisha subira kwa sauti ya hekima. Hazina kubwa chemchemi ya busara, kwa historia na tajriba kizazi hadi kizazi. Vijana tukumbuke leo, sisi ndio tala fitina za ovyo. Kwa umoja na nidhamu mlinde taifa lenu. Amani iwe agenda na uilinde Tanzania. Muongoze Mama Samia na Dokta Mwinyi wa Zanzibari. Wapa ukumbini, salamu zangu makini, hapa ninamalizia. Tanzania yetu kwanza.
Asanteni sana.
Asante, naomba pigie makofi mengi sana. Rasmi kijana Hassan Mdoe anatokea idara ya vijana wa JMAT vyuo vikuu, anakuja kuwashukuru viongozi wa meza kuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio letu hili liko mubashara TV, wao wote wako mubashara. Lakini pia kipekee, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi niliyokuwa nayo ya ukatibu wa idara ya habari, naomba wa Upendo TV wakiongozwa na ndugu yangu MC mwenzangu MC Obed Kikao, lakini tunao ndugu zetu pia wa ITV. Kwa ridhaa yako sasa, naomba ni kindakindaki ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Ilala, Mheshimiwa Edward Mpogolo kwa ajili ya salamu za Ilala. Tumpigie makofi mengi tafadhali, tumshangilie mwana.
Huwa kuna maiki fulani ziko aina mbili. Sisi ni wale wa jana, si ndio? Kazi na utu. Ndugu mwenyekiti, hizi Mheshimiwa mwenyekiti, naomba na mimi nianze na salamu zetu Tanzania utu. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa afya njema ambayo ametujalia. Nikianza kumtaja mmoja mmoja nitachukua dakika 5, na mimi nimepangiwa dakika 5 tu za kuzungumza. Hivyo naomba nizingatie itifaki nzima ya wote ambao tumealikwa na viongozi wote ambao tuko ambao umenipatia, lakini umepatia viongozi wetu wa serikali. Tunasema asante sana. Ni heshima kubwa ambayo umeendelea kutujalia sisi kama serikali. Lakini naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza kwa sababu leo hii ilikuwa ni siku ya kusimika kamati tatu. Naomba niwapongeze wale wote ambao wameaminiwa na kuingizwa kwenye hizo kamati. Kwa niaba ya serikali niendelee kuhakikishia, mmesema hapa tutaendelea kushirikiana kama viongozi wa kamati moja moja. Ila mwenyekiti, ulipozitaja hapa kamati ziko 17 nikaanza kukuna kichwa. Katibu mkuu anasema usikune kichwa, ndio kamati 17. Nikapiga hesabu katibu mkuu kama kila kamati 17 akija mmoja mmoja kutekeleza maazimio ya kamati. Shukuru sana, niwapongeze viongozi wote wa kamati zile 17 ambao wameaminiwa. Hiyo ni ishara ya viongozi wetu wa JMAT wakiongozwa na mwenyekiti wetu, kaka yetu na kiongozi wetu Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum, kwa kufikiria yeye pamoja na katibu mkuu Daktari Israel Masa Ole Gabriel yale maandiko matakatifu kwamba tumewapeni makumi mahamsini kamati idara alikuwa ananikumbusha katibu mkuu idara 17 matakatifu. Wakati kiongozi unapata shida, Mwenyezi Mungu anakuambia nimekupa mahamsini makumi, nenda kayatumie ili uweze kuongoza na kuwafikisha hao watu ambao nimekupa vizuri. Hivyo hawa. Lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa JMAT Taifa, mpigeni makofi mengi sana. Amekuwa na mstari wa mbele kuunganisha jamii nzima ya Watanzania. Hata hili wazo la kwenda kwenye JMAT yanatokana na yeye. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Baba Askofu Israel Mas Ole Gabriel, naye kwa kuwa kiungo kizuri hapa, ukiangalia wao wenyewe wanaashiria nini katika basi. Kuwashukuruni viongozi wote. Ukumbi huu umejaa na viongozi. Hakuna mtu aliyekuwepo katika ukumbi huu ambaye hana dhamana. Wako wenye dhamana mbalimbali wenu chini ya viongozi wa JMAT Taifa tumeweza kufanya kazi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Moja ya kazi kubwa ambayo tumefanya ni usuluhishi wa migogoro. Nyinyi wenyewe ni mashahidi mbalimbali. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Jambo la pili ambalo wameendelea kufanya viongozi wetu hawa wa JMAT pamoja na ninyi hapa Dar es Salaam, wamekuwa mstari wa mbele kila inapotokea changamoto yoyote, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto mbalimbali za kisiasa. Hivyo tuna kila sababu serikali tunaendelea kuwaunga mkono na kuwapongeza na kuwashukuru. Ni upatanisho wa dini mbalimbali ambao umeendelea kufanya. Hata pale moja kama mmeshuka kwenye ngazi za chini, tuna kila sababu kwa niaba ya serikali kuwashukuru, kukushukuru mwenyekiti wetu wa taifa na katibu mkuu na watendaji wengine wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ni kutoa elimu ya amani na maridhiano. Hata leo baada ya hizi idara ambazo zimeunganishwa, ambayo imeongeza idara ya wazee, idara ya wanawake pamoja na idara ya vijana ya kazi za serikali ya maridhiano, na ninyi mnaenda kutekeleza kwa vitendo falsafa ya rais wetu ya 4R. Tuna kila sababu ya kuwashukuru. Naomba tuwapigie na viongozi wote wa JMAT.
Leo hii nimejisikia fahari sana na nikaona hata mimi, sababu wakati wanatamkwa hapa wazee wa JMAT ambao wanakwenda kuongoza idara, kuna wafahamu siku nyingi, hadi wakati nawapa mikono nikasema sasa na wewe mwenzangu umeshachomoka, umeshaenda kwenye uzee. Amekuja hapa Mzee Sinani, namkumbuka kaka yangu, kiongozi wetu wa mkoa. Leo hii nimejisikia fahari, nimeona wako hapa miaka mingi, lakini nimemwona mwingine mwa kitabu yuko kule, nikajisikia fahari, nikajiona kumbe bado na mimi karibia karibia, na mpaka kina Daktari Mchungaji Peter namuona pia humu, ambao pia wamekuwa ni ndugu zangu sana, na kila sababu ya kushukuru Mungu kwa. Ndugu mwenyekiti angezungumzia kwamba anaenda kununua silaha ili JMAT iweze kuimarika. Angeweza kuja ofisini akamwambia mheshimiwa, sasa kwenye nchi za kiu ya wanadamu yako yote ukastaafu ukawa na kila kitu, lakini ile fimbo unayotembea nayo baada ya kustaafu, nikikuibia tu utamlaumu kila mtu. Kwa sababu gani? Ile fimbo ya kutembelea imefanyaje? Imewekwa matuta, atalaumu nini? Matuta yako mengi, hawajui tuna magari ya chini ya kisasa. Maana yake mahitaji ya mwanadamu yapo. Leo hii, ndugu mwenyekiti, kuna unyanyasaji wa kijinsia sana kuanzia kwenye familia zetu. Uongo kweli? Jamani, hatuoni kwaje? Na ukienda kwenye majukumu ya JMAT, moja ni malezi. Kamili kila mahala, kila kona. Tuna hii kero, mtu anapiga mziki mpaka asubuhi, wenzio hawalali. Lakini pia iko changamoto, nia yake ni kuhakikisha Watanzania wawe na nini? Na furaha. Ndio maana mnaenda kwenye maridhiano, kupatana, kuleta amani ya ardhi. Watu wanauziana ardhi mara mbili mara tatu huko chini, lakini bahati mbaya mtu ameuziwa hajui. Leo hii ni siku ya kusikiza kesi ofisini kwangu. Hauwezi kupungua kati ya kesi 5 mpaka 10 zinazohusu masuala ya mirathi. Kaka mtu kumuibia huyu, kufanya. Kwa haya maisha ya binadamu, ngazi ya kubwa ya juu yenye migogoro mikubwa. Lakini niombe mwenyekiti, tushuke na ile migogoro ya familia, ya jamii, ya wakubwa. Lakini idara zote zinahusiana na maisha ya kawaida ya nini? Ya jamii. Na kule ukitaka kuleta furaha, anzia wapi? Anzia kule chini, tumuulize kuna nini huko nyumbani. Atakwambia watoto wawili hawajaenda shule. Baba nilimwambia wanunulie uniform, amekataa. Watoto hawana uniform. Tukianzia kwenye familia maridhiano, tutapanda mpaka ngazi ya mtaa, tutapanda ngazi ya kata, tutapata ngazi ya wilaya. Hata hawa wa historia ya maisha yenu na nchi yenu.
Leo hii saa 10 mtoto ameshatoka shule, anaingia ndani, ana kishikwambi, anasinia, yuko na dunia nyingine, katuni za huko, katuni kama kanda mbili, picha yenyewe ni kanda mbili au picha yenyewe kama boksi. Ndugu mwenyekiti, nafurahi kwenye hii ya maridhiano kwenda kwa kina mama, watatusaidia sana ili wakasaidie kutoa elimu, kwa sababu JMAT mnajifunza kila siku, mnajadili maisha ya mwanadamu kila siku. Hivyo tutatua kuona wazee wangu wameingia kwenye hii familia ya JMAT, na mimi naomba niwakaribisheni sana. Niendelee kuwaomba tuendelee kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ndio kinara wa maridhiano kila mara. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa nafasi hii. Asante.
Makofi hayatoshi, piga makofi tena. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hotuba hiyo kutoka kwa mkuu, hotuba hiyo kutoka kwa mkuu wa wilaya, sasa hii kuweza sasa hii kuweza kukaribisha.
Endelea mwenyekiti. Endelea mwenyekiti.
Hata Tanzania tulipotaka kutikiswa, Sheikh Alhadi tulipotaka kutikiswa, Sheikh Alhadi simu yake haikufungwa, ya Maasa miaka haikufungwa, ya Maasa haikufungwa, ya Fatuma haikufungwa, ya Fatuma haikufungwa. Ilikuwa ni 24 hours usiku, ilikuwa ni 24 hours usiku. Ni vita ilipigana, ni vita ilipiganwa Kagera kule, haikuwa jijini Dar es Salaam. Kagera kule haikuwa jijini Dar es Salaam, lakini shida tulipata ilikuwa ni shida kubwa sana. Tulijifunza kitu kwamba vita ni kitu kibaya. Angalieni huko kwamba vita ni kitu kibaya. Angalieni huko Rwanda, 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 Rwanda ile ya Angola, ile nchi ilikuwa nzuri sana, ile ya Angola, ile nchi ilikuwa nzuri sana, ikaingia kwenye vita ikaharibiwa, mpaka leo Rwanda haijakaa vizuri. Pia Namibia yenyewe jinsi ilivyokuwa, nao pia walipitia mapigano, eh? Walipitia mapigano, lakini sasa amani ya Tanzania, JMAT Baba tunashukuru. Amani ya Tanzania, JMAT Baba tunashukuru Sheikh Alhadi, unavyozungumza Sheikh Alhadi, unavyozungumza, unavyopigania watu wa JMAT ni wapi? Zungumza, unavyopigania watu wa JMAT ni wapi ndugu zangu? Hakuna, ndugu zangu, hakuna. Sasa amani yetu tuilinde kwa mikono miwili. Sasa amani yetu tuilinde kwa mikono miwili. Wanaosema wanataka kuona sisi tunapigana, wanaosema wanataka kuona sisi tunapigana, ndio wanategemea tuwalishe chakula. Tukifunga, ndio wanategemea tuwalishe chakula. Tukifunga mipaka kuitikisa amani. Sheikh Alhadi mipaka kuitikisa amani. Sheikh Alhadi, na kuomba uendelee kutokulala, na kama na kuomba uendelee kutokulala, na kamati kuu ya JMAT msilale, na kamati kuu ya JMAT msilale, na wote msilale, wote msilale, muwe macho wakati wote, muwe macho wakati wote. Akipatikana mtu anataka kutu, akipatikana mtu anataka kutu. Nakushukuru Mheshimiwa, na pia namshukuru Mheshimiwa C, na pia namshukuru Mheshimiwa Meya wetu kwa uwepo wake mahala hapa. Mimi si msemaji sana leo, na nataka kumkaribisha Sheikh Alhadi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.
Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom.
Tanzania yetu, Mheshimiwa mama yetu Chief Antonia Tonisiza, kiongozi wa machifu Tanzania, mjumbe wa idara ya dini JMAT Taifa, mwenyekiti wa JMAT mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Kalata, wote kwa ujumla wenu, lakini pia kwa namna ya kipekee nimemwona mjumbe wa baraza la wadhamini Dr. Monaban, katibu wa kata mbalimbali ambao mliopo hapa, na wana JMAT kwa ujumla wenu ambao mmetoka katika, kuna wenzetu wametoka Arusha, mzee Saniniu Laiza yuko hapa, lakini na mzee Papa King.
Ajili ya hii jambo. Viongozi kweli kama mngekuwa na wamefanya jambo kubwa sana ambayo wamesukumiziwa na wakubwa zetu na viongozi wetu wa serikali na viongozi wa dini, ni jambo nzuri sana. Tunawashukuruni sana. Pamoja tunasukuma gurudumu hili kwa sababu ni jambo nzuri. Asante.
Asante sana. Lakini pia tunao wazee wakongwe, labda mpe maiki, maana wanasiasa wanapenda kusema. Sasa yeye mzee mwanasiasa atoe salamu tu angalau wasalimie.
Rufiji Matano Sebastian Makonde. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kunipa fursa hii ndogo. Sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote. Vyombo vya habari, kwa wale wanaotaka kuchafua amani wanapata moyo wa kurudi nyuma, na mahudhurio haya kwa hakika ni elimu tosha kwa wale kutushirikisha katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Na Mungu anapenda amani, Mungu anapenda mshikamano, Mungu anapenda na muwe miongoni mwa wapendwa wake.
Asante. Asante sana, lakini nitambue pia vijana. Leo kwangu mimi si siku ya kusema sana, na karibia mengi ya kusema amenifilisi DC Mpogolo. Tumeuanza mwaka mpya wa 2026. Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni mwanzo mzuri. Mheshimiwa DC, waliopo hapa ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wa ngazi mbalimbali. Tunajua tulikotoka, mapito ambayo tuliyoyapita 2025 Oktoba 26. Mungu ametuvusha salama. Mungu ametuvusha salama. Sasa tuiache serikali. Msipoaminiana hamwezi kuishi. Hata wewe ambaye unajifanya kwamba ni mzuri na ni mwema, pengine ni hata wewe ambaye unajifanya kwamba ni mzuri na ni mwema, pengine ni mzalendo kuliko mwenzako. Leo tumekaa watu wa dini mbalimbali katika mkao ambao nadhani Afrika kama sio duniani hakuna, nadhani Afrika kama sio duniani hakuna mfano wa jumuiya ya maridhiano. Hata leo nilipokuwa ninakuja hapa, tulipanda gari moja na katibu mkuu. Alipoingia ndani ya gari yangu alikuja na kapelo ya nini, anasema ndio maridhiano, toa hii vaa hii. Sasa nikaona huyu baba askofu bwana hainitoi katika ushehe, wewe niletee hata nyingi za kutosha nitavaa tu. Kwa hiyo watu wasije kusema shehe mbona katoka hivi leo. Ndio maridhiano hayo. Pendeze kwa kapelo, Hii unakwenda nayo pendeze kwa kapelo. Hii unakwenda nayo popote, Mzee Mpogolo. Hata Maka, hija, unaweza kufanya tawafu umevaa, unaweza kwenda nayo popote. Hata ile ya shekhe pale Ugwa Ugwa akiongezea hii anaendelea kuvaa tu. Ile ya shekhe pale Ugwa Ugwa akiongezea hii anaendelea kuvaa tu. Kwa hiyo msiseme shehe amekuwa msela sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi niwashukuru sana na niwaombe wana JMAT zaidi tukafanya kazi. Nimefurahi vijana hawa watatusaidia sana. Mnajua ujana ni maji ya moto. Mnajua ujana ni maji ya moto. Usipodhibitiwa, usipoangaliwa, ukawa na karibu na vijana ya haki, wakielewa maana ya amani, watatusaidia sana, na hawawezi kutumika kwa sababu watakuwa wametoa elimu na kwamba sisi ndio taifa la leo na kesho. Kwa vijana hawa watakwenda kufanya kazi nzuri huko vyuo vikuu, vijana wa JMAT, kuhakikisha kwamba vijana hawatumiki tena. Tuko nao sasa, hawa watatusaidia sana, na ni wazee wazalendo kutushauri, kuzungumza na wazee wenzao namna ya kulea vijana na uwezo mkubwa. Kila mmoja hapo ana professional yake ambayo ni nafasi kubwa aliyonayo. Lakini kina mama sharika la yuko peke yake, hana mwenzake, akasema hapana, lazima nikutafutie mwenzako. Akamtoa mwenzake wake, ni pacha wa wanaume, an-nisa'u shaqaiqu rijal. Mtume anasema wanawake ni wenza wa wanaume. Ni kama mfano wa kiatu, cha kulia ni mwenza cha wa kushoto na cha kushoto ni mwenza wa cha wa kulia. Kwa hiyo huwezi ukatoka na kiatu kimoja ukasema uko salama, lazima uwe na mwanamke. Kwa hiyo tunawashukuru sana kina mama hawa ambao wanakuja kutusaidia kuhakikisha kwamba JMAT inaimarika, lakini pia kuhakikisha kwamba tunajitoa sisi wenyewe. Na mfano mzuri kama ulijua, hii shughuli ya leo hii tulikaa ofisini tukasema lazima tule, tukaanza kuchangishana pale, tukachangishana, nikatoa milioni 1. Baba Askofu Maasa akasema mimi nitatoa mchele, mchele huu umetolewa naye. Mimi akasema ana mimi nachangia 500,000, katoa 500,000. Kuna mdhamini mmoja akasema mimi nachangia, na wengine wengine waliokuwa hapa pale pia wakatoa, kuna 10 10, 5 5. Leo tukitoka hapa DC tunapiga mpunga wote hao. Tumefanya shughuli hii na hivi ndivyo inavyotakiwa. Mwingine akija kutusaidia ahla wa sahlan, tunamkaribisha. Haina maana kwamba hatutaweza kuomba, la, tutaendelea kuomba sisi wenyewe. Mheshimiwa DC, tuna Maridhiano Day Mwanza tarehe 4 mwezi wa 3 2020, kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya mwaka huu kule Mwanza. Kwa mapenzi makubwa tunaendelea kumwomba Rais, kwa sababu yeye ni mdau na ni mwana maridhiano mkubwa, na hawa wana maridhiano hapa waliopo Dar es Salaam wanatarajia kuja Mwanza, na mwaka huu itakuwa pale Mwanza, na wana maridhiano wamejipanga, na tulituma kamati ndogo kwa kushirikiana nasi ili kuhakikisha kwamba Maridhiano Day Mwanza inafanyika. Mwanza jamani ni kuzuri, ni wahamasishe, tujipange. Lakini si usiku.
Wale wengine tutapiga mpunga, baba father, tutapiga mpunga wetu ule mchana mchana kawaida. Sisi mtatuvumilia, tutasubiri jioni, kuhitaji juisi wala maji, unatembea tu unatalii. Kwa hiyo tujipange kwenda Mwanza, wilaya zote pamoja na mkoa na idara zote. Askofu Peter Abubakari mhamasishaji ambaye anafanya kazi ya kuhamasisha juu ya jambo hili, na naibu mkurugenzi wake Sheikh Mawinda. Kwanza tunakwenda kwa nguvu kubwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama nilivyosema, kila mtu aone wajibu wa kwenda kufanya kazi kwa mujibu wa idara yake. Na kama mnavyoona kwamba kamati kuu haisiti kubadilisha badilisha viongozi. Kadri tunapeleka mapendekezo kwa kamati kuu kwamba huyu bwana ametuangusha, badala yake tunafikiri labda ni huyu. Kwa hiyo kamati kuu itaendelea kufanya hivyo. Yule ambaye ataonekana kwamba pengine haendani na kasi yetu, basi tutamwomba apumzike, tumweke mwingine ambaye anaweza. Kwa hiyo mabadiliko haya yetu inaendelea kufanya kazi vizuri. Mwisho, kwa sababu neno la shukurani litatolewa na mdhamini wa bodi, mimi niseme tu kwamba kwa ujumla shughuli yetu imefana na idara zimezinduliwa rasmi. Najua nina uzalendo, napenda kusikia sikia sauti nzuri. Kuna wakati ningependa nyimbo yoyote hapa. Hebu mpe maiki Lela pale, ima Tanzania yetu, Tanzania Tanzania, au wimbo wa taifa au kitu gani chochote cha dakika mbili. Asanteni sana.
Baada ya wimbo huo wa taifa na wimbo huo, hii ni ishara ya kwamba awabariki sana. Asanteni sana.
Makofi, twende wote. Asante, tuketi. Asante, tuketi. Studio. Asante waheshimiwa, naomba tuketi. Tujipigie makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako sasa, na karibu sana. Naomba tupigie makofi mengi sana mjumbe wa bodi ya wadhamini Daktari Philemon Mollel, karibu sana.
Asante sana. Tanzania yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa jumuiya, Mheshimiwa katibu mkuu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa mgeni wetu maalum DC, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wote mlioko katika ukumbi huu, ikiwa itifaki nafasi hii ya kutoa shukrani. Na shukrani ya kwanza kabisa nipeleke mbele za Mungu wetu. Kila pili, nishukuru sana jumuiya hii ambayo unaiongoza wewe, na tumekushukuru meza yako leo hii kuiunganisha jumuiya yetu na kwa pia na vijana wetu tunaowategemea ambao ndio taifa la leo, macho yana wazalendo. Na niwaombe sana vijana, mtambue kwamba nchi hii, niseme mambo yaliyotokea yametokea. Hakuna mtu aliyepanga, hakuna mtu aliyetarajia, lakini yametokea. Tufanye pamekuwa salama. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe hadithi moja. Alikuwepo ngumu sana, mtoto wake wa kumzaa akamgeuka, akataka kukalia kiti. Rafiki yake wa karibu, nadhani kila mmoja ana rafiki yake hapa. Hata mimi nina rafiki yangu hapa, shehe hapa, rafiki yangu tunatumianaga message salamu wa Daudi. Lakini pia kiongozi yeyote lazima ana watu wanaomzunguka zunguka. Mheshimiwa DC hapa ana watu pale nje, lazima anaye. Sasa hapo kuna usalama tena? Mtoto wako anajua unapolala, anajua akaunti zako za benki, kwa hiyo wakati wowote utakuja. Lakini ndugu zangu, kwa Mungu kuna siri, pamoja na maadui wanapokuwa wengi. Mungu akamwambia usigombane na Daudi, usigombane na mtoto wako. Kisha kwa maombi yageuke yasiwe mabaya yawe mema kwako. Ndugu zangu, nimalizie niseme, yatupasa sasa kuongoza familia yako tu inakutoa jasho. Wacha DC, wacha mkoa, wacha nchi nzima.
Ambayo kuna watu wenye akili. Tumwombee rais wetu, tuombee nchi yetu, tuombee na viongozi mbalimbali wanaotutawala, kwa kuwa tunaamini kila aliyoko kwenye madaraka. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, mwenyekiti wetu huyu sio kwamba iko salama sana, na waombeni, tumuombee ili na katibu amfikishe salama. Asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa, kwa ridhaa yako sasa naomba kabla ya kufunga kwa dua nitoe tangazo hili fupi. Tarehe 19 ya mwezi wa pili 2026 kutakuwa na safari ya wa idara hiyo anawaalika kuungana nasi au kuungana na wana JMAT wote katika uzinduzi huo rasmi wa siku ya maridhiano. Asante. Lakini pia katika maafisa wa idara ya vijana, naomba mpe microphone. Viongozi wangu naomba meza kusimame kwa dakika moja. Afisa wetu wa idara, naomba mketi, wengine tuiache tu meza.
Naapa kwa hiari yangu mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wanajumuiya wenzangu, nitatumikia kwa uaminifu na uzalendo Jumuiya ya Maridhiano na Amani kupitia wa amani na maridhiano, mshikamano na maadili mema ndani na nje ya vyuo vikuu na katika jamii kwa ujumla. Nitapinga vitendo vyote vinavyotahadharisha. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana, naomba endelea kuruka katika channel yetu ya JMAT Online TV. Kwa hiyo mkurugenzi wa idara hiyo Bi Aisha Mpatila na timu yako utawafuata viongozi kadhaa ambao wako hapa. Kwa ridhaa yako sasa.
Tuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujali nyingi izi katika Dar es Salaam. Taqabbal ya mannanu kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali. Ya Rabbi, ubaya wake umrejee mwenyewe. Tunakuomba tujalie salama katika taifa letu, tujalie amani katika taifa letu, tujalie mapenzi, tupendane wote katika taifa letu. Innaka.
Asante, naomba sasa nimkaribishe kwa hafla hii fupi iliyofanyika leo. Karibu sana.
Yako katika kutekeleza yale katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina, naomba tupige makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako. Sawa, naomba kwa haraka haraka, naomba nizikaribishe idara zote tatu zilizozinduliwa leo: idara ya vijana, idara ya wazee, idara. Kwa haraka haraka tafadhali, kwa haraka sana, naomba tuongeze kwa haraka. Idara ya wazee, naomba tuongoze vijana, twendeni. Idara ya muda, tuchanganye wote, tunaomba tuchanganye wote kwa sababu ya muda.
Wazee
Idara ya wazee, wanawake, vijana, wote kwa pamoja, idara zote tatu.
waende kwa wapige picha tafadhali kabla tujaruhusu. Moja ndio hii hapa, idara ya wazee.
Idara ya wazee naomba niwarudishe nyuma, wakae wana rudini nyuma. Idara ya wanawake na vijana tutaijumlisha yote. Idara ya wanawake na vijana wa vyuo vikuu wa JMAT. Wazee tunaomba mrudi nyuma kabisa. Mheshimiwa Mama Salma Salmini, mwenyekiti mkurugenzi, naomba sogee kwa hapa, tutoke hapa.
Tunaomba tafadhali ombi maalum meza kuu.
DJ Kamata, tutoke hapa. Tutoke hapa. Wapo ndo hapo nyuma. Wanapiga na nyinyi ndo wanamaliza. Naomba wote tukae. Nataka wazee naomba msogee tupate picha pamoja. Idara wazee. Unganikeni na kina Mama Salma Salmini hapo ndo tunamaliza nao.
Tukae hapo idara ya wazee, twende wote. Asante. Naomba nyinyi mtangulie na wazee watawasindikiza kuungana na nyinyi. Naombeni watu wote tukae, watu wote tukae. Hawa waliokuwa huku ndo naomba mama sikize high table. Sawa eh? Naomba wazee wako. Dr. Mwanabana, naomba usogee hapa, ungana na wazee wetu hawa. Tuwatokee hapa. Naomba tuungane na high table. Twende watu wa itifaki. Huko mkipita mtaumia.